Yes bwana, ni utaratibu tu ambao tumejiwekea na tulikuahidi kwamba utaratibu huu utaendelea kadri tutakapokuwa tunafikia zile sehemu zote za muhimu zitakazoweza kudondosha taarifa mbalimbali za kiburudani. Na leo bwana, tunao moja kati ya story inayomuhusu Esma Platnumz, dada yake na mwanamuziki anayefanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki cha Bongo Flava, Diamond Platnumz. Bwana, sasa dada yake Esma Platnumz bwana ameweza kufunguka kuhusu mapenzi. Mapenzi yanamliza Diva the Boss, sembuse sisi. Umewahi kujiuliza wewe unaiteseka kwenye mapenzi kwamba kuna watu ukiwatazama ukiwafikiria kwa lifestyle yao, wao pia unaona kama hawadeserve kuumizwa kwenye mapenzi, alafu unashangaa wanaumizwa. Sasa umewahi kujiuliza kwa nini wewe ni nani usiumizwe? Bwana, hii ni kauli ya Esma Platnumz ambayo ameweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la mapenzi na nitanukuu kile ambacho amekiweka kwenye mtandao wake ule wa Instagram kwamba bana, mapenzi yaachwe yaitwe mapenzi, hayachagui hayabagui. Diva tu yupo kila siku kwenye kipindi cha mapenzi maravidavi na yanamliza, itakuwa si Kuna muda unaamua tu kuturia, wanaume anakuzingua na kuna muda mwanamke pia. Basi tafarani, ila cha msingi tu ukipata muda wa kuenjoy mapenzi yako we enjoy tu, majuto baadaye. Bwana amefunguka Diva the Bawse, amefunguka pia ndugu yetu Esma Platnumz juu ya namna gani mapenzi yanavyowatesa, lakini Esma anakuambia sembuse sisi. Mwanangu unayepitia situation ngumu ya mahusiano, kama ukijua sio wewe tu, hata kuna wenzako wengi wanayapitia hayo magumu. Unaweza ukaiona hiyo post iliyopostiwa na Esma Platnumz.